Mtakatifu wa Israeli.
Ndiyo Bwana,
Mungu, imekupendeza Bwana kupeana nafasi hii Bwana, si kwa sababu Mungu tunastahili, si kwa sababu Bwana tuko bora, si kwa sababu Bwana ya chochote ambacho kinachotokana nasi Bwana, lakini vyote vinavyotokana nawe Bwana.
ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana,
Mungu, sisi tuna udhaifu kama wanadamu. Mungu, sisi tuna mapungufu, lakini imani yetu haiko kwetu, lakini iko kwako Yesu Kristo usiyekuwa na mapungufu Bwana.
ndiyo Bwana.
Nenda ukafungue walio katika vifungo, nenda ukawafungue walio katika giza, nenda ukavunje kila ngome iliyojiinua Bwana, na ni kwa jina lake Yesu Kristo tuomba na tukiamini, amen.
Fungua Bwana, fungua Bwana, ndiyo Bwana. Amen.
Sawa sawa. Basi ningependa tuangalie kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 24. Naweza kusoma tafadhali kuanzia 8.
Kitabu ni cha Wafalme wa Pili 24 kuanzia 8. Yoakini alikuwa na umri wa miaka 18 alipoanza kutawala, naye akatawala katika Yerusalemu kwa miezi 3. Jina la mama yake aliitwa Nehushta binti Elnatani kutoka Yerusalemu. 9. Akafanya maovu machoni kwa Bwana kama vile baba yake alivyokuwa amefanya.
Yeah, mpaka hapo. Kuna mfalme ambaye anaitwa Yehoyachin. Huyu mfalme ni mfalme wa Yuda. Huyu mfalme ni mfalme wa Yuda. Alikuwa mfalme kwa miaka 18 na akatawala kwa miezi 3. Miezi 3 akafanya uovu mkubwa kabisa. Huyu mfalme akaumiza moyo wa Mungu kiasi ya kwamba Mungu akamleta Nebukadneza. Nebukadneza akaletwa kwa huyu mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mfalme akachukuliwa mateka. Huyu mfalme Yehoyakim akachukuliwa mateka. Huyu mfalme akapelekwa Babiloni, akawekwa gerezani. Alipowekwa gerezani, akapata toba gerezani, akapata kutambua kwamba amemkosea Mungu. Huyu ni huyu mfalme ambaye anaitwa Yehoyakim. Akiwa gerezani pale akaanza kumlilia Mungu. Mungu alifanya nini? Mungu alifanya nini? Mungu, mtu anapotubu dhambi zake, mtu anapogeuka kutoka kwa maasi na maovu, Mungu hugeuza moyo wake, na Mungu akampatia rehema na akampatia neema.
Amen. Amen.
Huyu mfalme alipotambua amemkosea Mungu, akaregesha moyo wake kwa Mungu. Acha tuangalie nini kilifanyika. Yeremia, mwezi ni huu, mwezi huu ambao tunaongelea hapa. Mungu alifanya nini kwa mwezi huu? Disemba iko kwa maandiko. Huyu mfalme baada ya kugeuka kwa uovu, Mungu alifanya nini? Tarehe 25 mwezi wa 12, mwezi ni huu. Naweza kusoma tafadhali?
Yeremia 52 mstari wa 31.
Yeremia 52:31.
Katika mwaka wa 37 tangu Yehoakini mfalme wa Yuda apeleke uhamisho, mwaka ambao Evil-Merodaki alifanyika mfalme wa Babeli, akamwacha huru Yehoakini mfalme wa Yuda na kumfungua kutoka gerezani katika siku ya 25 ya mwezi wa 12.
Haleluya!
Amen.
Mungu anasema, rejelea tena hatua kwa hatua tafadhali.
Katika Yeremia 52:31.
Yeremia 52:31.
Katika mwaka wa 37
Katika mwaka wa 37
tangu Yehoakini mfalme wa Yuda apeleke uhamisho,
tangu Yehoyakim mfalme wa Yuda, mfalme wa Yuda apelekwe uhamisho,
mwaka ambao Evil-Merodaki alifanyika mfalme wa Babeli.
mwaka ambao
Evil-Merodaki
Eli inasema evil Merodaki
Alifanyika mfalme,
Alifanyika mfalme wa Babeli,
akamwacha huru Yehoyakini mfalme wa Yuda
akamwacha huru Yehoyakimu mfalme wa Yuda
na kumfungua kutoka gerezani
na kumfungua kutoka gerezani
katika siku ya 25.
Katika siku ya tarehe 25, tarehe 25 wanadamu wanasherekea, wako na kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Kristo. Haiko kwa maandiko, lakini Mungu anasema kuna mfalme wa Yuda, kuna mfalme wa Yuda tarehe 25 aliyekuwa huru kutoka kwa kifungo. Tarehe 25 mwezi wa 12, mfalme ndiye anaitwa Yehoyakim. Huyo Yehoyakim yuko kwa ukoo wa Yesu Kristo. Yehoyakim na Yesu Kristo wako kwa ukoo mmoja. Kwa ufupi, huyu ni ndugu yake Yesu Kristo. Huyu ambaye anaitwa huru ni ndugu yake Yesu Kristo. Tarehe 25 mwezi wa 12 ni mwezi huu. Huu mwezi ni mwezi wa kufunguliwa.
Amen.
Maandiko yako wazi kabisa, tarehe 25 mwezi wa 12, mfalme ambao ni wa Yuda anaitwa Yehoyakim aliyekuwa huru. Mungu aliruhusu awekwe huru.
Ndio.
Yesu amekuja kutangaza wale ambao wamefungwa kwa vifungo vya dhambi, wamefungwa kwa vifungo vya ushoga, wamefungwa kwa vifungo vya umalaya, wamefungwa kwa vifungo vya usherati, wamefungwa kwa vifungo vya dhambi, vya magonjwa.
Ndio.
Yesu amekuja kuwaweka huru.
Amen.
Mwezi ulikuwa huu, mwezi ulikuwa huu, mwezi ulikuwa huu. Ukibaki kwa ulevi ni wewe umetaka. Na jehanamu utaingia, si kwa sababu Mungu hajakuweka huru. Mungu amekuweka huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tutaangalia huyu mfalme yuko kwa ukoo wa Yesu Kristo. Jehoyakim yuko kwa ukoo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwezi ulikuwa huu. Waendelea kufanya nini kwa dhambi? Waendelea kufanya nini kwa uovu? Mwezi ulikuwa huu tarehe 12. Maandiko yako wazi. Mungu wa mbinguni alimweka huru mmoja wa ndugu yake Yesu Kristo, Yehoyakim. Mungu hashindi kukuweka huru kutoka kwa chochote ambacho uko nacho ama niko nacho. Nikipenda dhambi, Mungu atakuachilia kwa dhambi, lakini kwa uwezo wa Mungu ukisema, Mungu, maovu yangu ni haya, niondolee kama vile ulivyomweka huru Yehoyakim. Siku hiyo hiyo, tarehe hiyo hiyo, Mungu anakuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Mungu anakuweka huru. Ya huyu mfalme yuko kwa ukoo wa Yesu Kristo. Mathayo 1:1, Mathayo 1:1.
Mathayo 1:1. Habari za ukoo wa Yesu Kristo
Habari za ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi
mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu.
mwana wa Abrahamu. So huu ni ukoo wa Yesu Kristo tunausoma. Huyu mfalme ambaye anaitwa Jehoiakim, je, yuko kwa ukoo wa Yesu Kristo? Nitasoma Biblia ya Kimombo chapter 11, samani verse 11, mstari wa 11, Mathayo 1 mstari wa 11. Hii Biblia ni Amplified Bible, kuna penye wameifafanua zaidi. Inasema, and Josiah, naye Josiah became the father of Jeconiah, Jeconiah also called Coniah, and Jehoiachin, and his brothers about the time of the removal of Babylon. 11 inaeleza kwamba Josiah ambaye alikuwa baba wa Jekonaya, ambaye anaitwa pia Konaya, ambaye pia jina lake ni Jekonia, yale ambayo tumesoma Jehoiachin, huyu ni ndugu yake Yesu Kristo. Tarehe 25 mwezi wa 12 Disemba kama hii aliyekuwa huru.
Mpendwa, mwanadamu akizaliwa ni mwenye dhambi toka kwa asili. Watu kwa nini wanalewa? Ni kwa sababu ndani ya mioyo yao wako na mbegu ya dhambi. Watu kwa nini wanazini? Ni kwa sababu wako kwa kifungo cha dhambi. Wataka kuacha kuzini, lakini unajipata unazini. Kwa nini? Uko kwa gereza la dhambi, ndio maana unajipata unaishi maisha machafu. Hivyo ndio Mungu anasema kama huyu mfalme alikuwa anaishi maisha machafu na akawekwa kwa gereza. Leo watu wengi wako kwa gereza. Warumi tafadhali, Warumi 5 mstari wa 12. Warumi 5:12, Mungu anaonyesha asili ya mwanadamu. Hawezi kuacha pombe, hawezi kuacha bangi, hawezi kuacha tabia mbaya, kulala na malaya, hawezi kuacha. Hata katika Uislamu pia hawawezi kuacha dhambi. Ni lazima waachishwe na Mungu ambaye ni mkuu. Lazima waje kwa Yesu Kristo. Hicho ni kifungo kwa kila mwanadamu.
Warumi 5 mstari wa 12.
Warumi 5:12.
Kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni
Mungu anasema dhambi iliingia ulimwenguni
kupitia kwa mtu mmoja,
kupitia kwa mtu mmoja. Mtu mmoja ni Adam. Adam, kupitia Adam dhambi iliingia ulimwenguni.
kupitia dhambi hii mauti ikawafikia watu wote,
Kupitia dhambi hii mauti ikawafikia watu wote,
kwa sababu watu wote wamefanya dhambi.
kwa sababu Mungu anasema watu wote wamefanya dhambi. Mungu anasema watu wote wamefanya dhambi, kuanzia sisi mpaka kila mmoja, kuanzia ule pasta mkubwa mpaka ule mshirika mdogo kabisa, kuanzia Mwislamu mpaka Mkristo, kuanzia mpagan mpaka Mwindi. Mungu anasema kila mmoja ametenda dhambi na amepungukiwa na utukufu. Warumi 3 mstari wa 23.
Warumi 3 mstari wa 23. Kwa kuwa wote wametenda dhambi,
Mungu anasema wote wametenda dhambi. Wote inamaanisha Mwislamu pia ametenda dhambi. Wote inamaanisha mpagan ametenda dhambi. Wote inamaanisha kila kabila, kila dini, zote ziko ndani ya dhambi.
kwa kuwa wote wametenda dhambi
Kwa kuwa wote wametenda dhambi
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ukijua wazi uko kwa kifungo, mimi nimepungukiwa, wewe umepungukiwa, basi ina maana tuko kwa gereza la dhambi. Ina maana nahitaji mkombozi, nahitaji mwana-kondoo ambaye ni Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Weka dini yako kando, njoo kwa Yesu Kristo.
Amen.
Weka dhambi zako kando, njoo kwa Yesu Kristo.
Amen.
Kutenda dhambi ni kifungo, ni kifungo. Na ni mwezi huu wa 12 Mungu alipatiana neema. Mfungwa alitolewa gerezani, ambaye mfungwa huyo yuko kwa ukoo wa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Yesu ana ndugu wangapi leo? Wengi, wengi.
Ndio.
Na naongea na wewe, uje kwa Yesu Kristo akufungue.
Amen.
Ukiangalia kitabu cha Yohana 8, Yohana 8 mstari wake ukiwa ni wa 34,
Kitabu cha Yohana Mtakatifu 8 mstari wa 44.
34, samahani.
Yohana 8 mstari wa 34. Yesu akajibu, amini amini nawaambia,
Yesu akajibu, amini amini nawaambia.
kila atendaye dhambi
Yesu anasema kila atendaye, Yesu anasema kila atendaye dhambi
ni mtumwa wa dhambi.
ni mtumwa wa dhambi. Dhambi ni utumwa, dhambi ni utumwa.
Ndio.
Mwislamu anatenda dhambi ni mtumwa wa dhambi, anamhitaji Kristo.
Ndio. Ndio.
Mtu ambaye hajaokoka anatenda dhambi ni mtumwa wa dhambi, anamhitaji Kristo.
Ndio.
Ulimwengu mzima kuna mtu hata mmoja ambaye anasema mimi simhitaji Kristo.
Namhitaji Kristo.
Kama unataka kuingia paradiso, lazima uelewe umezaliwa kwa dhambi, wewe ni mtumwa wa dhambi, mimi ni mtumwa wa dhambi, na Mungu anasema sote tumepungukiwa.
Ndio.
Na anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Wa dhambi. Amen.
Wataka kuendelea kutumikia sigara, wataka kuendelea kutumikia mgokaa. Mungu anakuambia mwezi huu kuna mtumwa aliyekuwa huru kifungoni. Mungu anakualika uje kwa Yesu Kristo, mzigo huo utolewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Mungu hakulazimishi. Ukikataa utabaki hapo, utaingia mwaka mpya na moyo wa zamani, na ukifa utaingia jehanamu. Mungu anasema njoo kwa Yesu Kristo, njoo ufunguliwe, njoo ukombolewe.
Ndio. Ndio.
Hakuna gumu ambayo Yesu hawezi litoa. Kitambua ni mtumwa.
Ukitambua ni mtumwa, unaenda kwa nani? Unaenda kwa master. Mimi nikijua ni slave, naenda kwa master. So acha kukaa hapo. Usifikirie ni misaa kila mwaka kila mwaka kila mwaka. Wengi hawakuingia mwaka. Naweza soma Isaia 61, Isaia 61 mstari wa kwanza.
Isaia 61 mstari wa kwanza.
Isaia 61 mstari wake ni wa kwanza.
Roho wa Bwana Mwenyezi yu juu yangu,
Haya ni maneno ambayo yanatabiriwa kutoka kwa Yesu Kristo. Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
kwa sababu Mungu amemtia Yesu Kristo mafuta. Mungu amemtia Yesu Kristo mafuta
kuwahubiria masikini habari njema.
kuwahubiria masikini, kuwahubiria masikini habari njema.
Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo,
Yesu ametumwa kuganga wale ambao mioyo yao imevunjika, ndoa zao zimevunjika, maisha yao yamevunjika, elimu yao imevunjika, maisha yao imesambaratika. Mungu anasema Roho wa Bwana yuko kwa Yesu Kristo. Yesu ametumwa ashughulikie mioyo yetu na moyo wako,
kuwatangazia mateka uhuru wao.
kuwatangazia mateka, kuwatangazia mateka uhuru wao. Je, umetekwa kwa dhambi? Je, sikuwaishi kama hujadanganya? Sikuwaishi kama hujaiba? Sikuwaishi kabla hujatukana? Sikuwaishi kabla hujalala na mke mwenyewe, mume mwenyewe? Sikuwaishi kama una tamaa za moyo? Sikuwaishi kama umevunja amri za Mungu? Wewe ni mtumwa. Yesu amepewa kazi aje akufungue.
Amen. Na hao waliofungwa
Nao waliofungwa
habari za kufunguliwa kwao.
habari za kufunguliwa kwao. Wao waliofungwa, wao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Mbili.
Mpaka hapo sawa. Mungu alimtuma Yesu, Mathayo 1:21, Yesu akazaliwa. Kwa nini Yesu amezaliwa? Mathayo 1:21.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 1 mstari wa 21.
Naam.
Atamzaa mwana,
Naye Mariamu atamzaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
nawe utamwita jina lake Yesu, kwa maana Yesu ndiye
kwa maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake
Yesu atakayeokoa watu wake
kutoka katika dhambi zao.
kutoka katika dhambi zao. Yesu Kristo. Yesu anazaliwa ili mimi na wewe na wewe na wewe tutolewe kutoka kwa dhambi zetu.
Amen.
Yesu anazaliwa. So kama nasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo kama kumbukumbu, lakini bado naishi maisha ya dhambi, ina maana sijaelewa kwa nini Yesu amezaliwa. Yesu alizaliwa ili akutoe wewe kwa dhambi, anitoe mimi kwa dhambi. So dhambi haifai kuwa na nguvu kwako kwa sababu Yesu amezaliwa. Kwa nini amezaliwa? Utoke kwa dhambi, utengwe na dhambi ya Adam, utengwe na matendo maasi kinyume na amri zake.
Amen.
Yesu alizaliwa kwa sababu hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii sababu pia ukiangalia Luka 5 mstari wake ni wa 32.
Luka Mtakatifu 5 mstari wa 32. Sikuja kuwaita wenye haki,
Yesu anasema hakuja kuita wenye haki,
bali wenye dhambi wapate kutubu.
bali wenye dhambi. Yesu anasema sikuja kuita wenye haki, sikuja kuita watu wazuri. Yesu anasema wenye haki zao. Yesu anasema amekuja kuita watu wabaya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni mbaya, Yesu anasema amekuja kwako.
Amen.
Wewe ni mbaya, Yesu anasema mimi ni mbaya. Yesu anasema nimekuja kwa huyo mbaya. Mtu mbaya amepewa nafasi kuja kanisani.
Amen.
Yesu anatoa mwaliko.
Amen.
Usiseme dhambi zangu ni nyingi sana, mimi nimeua, mimi nimeshimesha machafu. Yesu atalipokea. Yesu anasema you are the right person. Yani wewe ndio yule ambaye unatafuta.
Amen. Amen.
Wewe unasema nini? Nimekula mgoka. Yesu anasema ndio, nimekuja kutafuta watu wanakula mgoka, watu ambao wanalala na bibi za wenyewe.
Amen.
Lakini uwe makini, Anasema amekuja kuwafanya nini?
Sikuja kuwaita wenye haki,
Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu.
bali wenye dhambi wapate kutubu.
Yesu anasema wenye dhambi wapate kutubu. Ina maana Yesu akikualika anakuambia njoo vile ulivyo, lakini usibaki vile ulivyo.
Amen.
Usibaki vile ulivyo.
Amen.
Toka, njoo vile ulivyo kanisani, njoo na ulevi, njoo na mugoka, njoo na ukahaba, lakini Yesu anakuambia kwa jina lake na nguvu zake usibaki vile ulivyo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakualika kutubu ni nini? Pengine umesikia neno kutubu, kutubu. Kutubu ni nini kwa maandiko? Ezekieli 18:30. Kutubu ni nini? Je, ni kusema yale maovu na kuyarejelea? Kutubu kibibilia ni nini?
Kitabu ni cha Ezekieli 18 kuanzia mstari wa 30.
Ezekieli 18:30.
Kwa hiyo ee nyumba ya Israeli,
Kwa hiyo ee nyumba ya Israeli, Yesu anasema nitawahukumu
nitawahukumu kila mmoja sawa sawa na njia zake,
kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi. Tubuni,
Tubuni,
geukeni kutoka katika makosa yenu yote.
geukeni kutoka makosa yenu yote. Rudia tubuni tafadhali.
Tubuni, geukeni
Tubuni. Kutubu ni nini? Ni kugeuka
kutoka katika makosa
kutoka katika makosa yenu yote.
yenu yote.
Yesu ananiamuru na anakuamuru. Kutubu ni nini? Ni kugeuka kutoka kwa makosa yako yote. Hiyo ndio kutubu. Kutubu si kusema Mungu nisamehe nimelala na mke mwenyewe, alafu kesho unaenda unalala na mwingine unabadilisha. No, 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 no. Yesu anasema kutubu ni kugeuka kutoka kwa makosa yako yote.
Ndio.
Nani anakupatia nguvu? Mungu ndio anakupatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unasema siwezi kugeuka kwa makosa yote, lakini ni Mungu anakupatia kugeuka. So hauna sababu ya kubaki hapo. Mtu ambaye anakula mgoka, Yesu anamwambia geuka. Mtu ambaye amezaliwa kwa Adam, Yesu anamwambia geuka. Mwislamu ambaye anaishi maisha machafu huko nje, Yesu anamwambia njoo ugeuke kutoka kwa dhambi zako.
Amen.
Njoo nikupe nguvu ya kushinda dhambi.
Amen. Amen.
Nani anakupatia toba? Ni Mungu. Matendo ya Mitume 11 mstari wa 18. Toba ni Mungu anakupatia. Pengine unasema hii tabia itaondoka vipi? Si wewe ujibadilishe. Je, unataka Mungu akubadilishe? Hiyo ndio tofauti. Ukipenda mwanamke, ukipenda miraa zaidi ya Yesu, Yesu anakuambia kaa hapo. Lakini kama umehukumika, Yesu siwezi kuacha miraa, Yesu siwezi kuacha bangi, Yesu siwezi kuacha wizi, Yesu siwezi kuacha uongo, nisaidie. Yesu anakupatia toba.
Amen.
Yesu anakuondolea, anakupa nguvu ya kugeuka kutoka kwa huo uovu.
Ndio.
So nikiona walevi leo Kongowea, washerati, watu wanakula mogoka, watu wanachukua kondomu huko, wanaenda kufanya uchafu, ni kwa sababu hawajataka kubadilika.
Ndio.
Hawajajileta kwa Mungu aseme, Mungu nibadilishe, sitaki uovu.
Matendo ya Mitume 11 mstari wa 18.
Matendo ya Mitume 11:18.
Waliposikia haya hawakuwa na la kupinga zaidi,
Waliposikia haya hawakuwa na la kupinga zaidi, nao
nao wakamwadhimisha Mungu wakisema, basi Mungu umewapa hata watu wa mataifa toba iliyoleta uzima wa milele.
wakamwadhimisha Mungu wakisema, basi Mungu Basi hata Mungu umewapa watu wa mataifa toba. Mungu amewapa watu wa mataifa toba. Mungu amewapa watu wa mataifa toba. Watu wa mataifa ni sisi.
Ndio.
Ni sisi. Na Mungu anasema ametupatia toba, yaani ametupatia nguvu ya kugeuka kutoka kwa dhambi. Haleluya!
Amen.
Hii ndiyo kufunguliwa kutoka kwa kifungo cha dhambi. Mwezi ulikuwa huu, mfalme wa Yuda aliyekuwa huru, mbingu imefunguka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwezi ulikuwa huu, mbingu imefunguka. Siku zote mbingu inafunguka, amina. Lakini kwa mujibu wa maandiko pia, tukienda na maandiko kwa imani, Mwezi ulipoanza wa 12, mbingu ilifunguka. Mungu yuko tayari kufungua wafungwa.
Amen.
Haujaisha bado, usiruhusu ishe, usiruhusu ishe. Kiri dhambi zako, nenda kwa magoti. Hauna Biblia, tafuta Biblia. Umekuwa uombi, anza kuomba. Haujakuwa kanisani, tafuta kanisa, kaa, sikiza neno, utakutana na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya Yesu akazaliwa achukua dhambi zetu. Yohana 1:29, dhambi zako zote zikawekwa kwa Yesu Kristo. Yesu anakuambia lete mizigo yako.
Yohana 1:29.
Yohana 1:29, siku iliyofuata
Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akija akasema,
Yohana alimwona Yesu Kristo akija. Yohana akasema, waambiwa utazame, naambiwa nitazame mwana kondoo wa Mungu
tazama, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu anasema amechukua dhambi ya ulimwengu. Mtazame kwa imani.
Amen.
Ya Mwislamu imekuwa kwa Yesu Kristo, anaitwa mwamini Yesu Kristo awe huru mbali na dhambi.
Amen. Amen.
Ya mtu ambaye hamjui Yesu Kristo anaitwa mtu ambaye ni mfungwa wa dhambi, twaitwa kwa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Yesu ndio mwana kondoo, mali dhambi inaikwa inahukumiwa, unaikuwa huru.
Amen.
Mathayo 11:28, Yesu anasema leteni mizigo yako. Uko na mzigo gani unakusumbua? Yesu anasema mletee huo mzigo. Mzigo wa chuki lete kwa Yesu. Mzigo wa hasira lete kwa Yesu. Mzigo wa masengenyo lete kwa Yesu. Mzigo wa tabia mbovu lete kwa Yesu. Yesu anakuambia lete huo mzigo.
Mathayo 11:28.
Mathayo 11:28,
Njooni kwangu
Yesu anasema njooni kwangu
nyinyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
nyinyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo. Yesu anasema nami nitawapumzisha. Wataka pumziko? Usiangalie dini, angalia pumziko, angalia njia inayokupeleka kwa Baba ambaye ni Kristo Yesu.
Amen.
Kwa kuja kwa kutubu na kuamini ile kazi amefanya. Yesu anakuambia lete mzigo.
Amen.
Leo ukiwa unalemewa na pombe, ni wewe umetaka huo mzigo wa pombe, umeushika.
Kabisa.
Leo ukiwa unalemewa na uzinzi, ni wewe umekumbatia uzinzi, hautaki kuacha uzinzi. Yesu anakuambia mzigo wa uzinzi mpatie, mpatie, na Yesu atakupa pumziko.
Amen. Amen. Amen.
Hautakuwa na uzinzi. Uchukue tabia yako mbaya, dhambi zako na zangu tuliotoka kwa Adam. Yesu anasema tumpe. Kumpa inamaanisha hii ndio uovu wangu, nimpe Yesu Kristo.
Amen.
Yesu anipe pumziko.
Amen.
Hiyo ndio wokovu wapendwa. Hiyo ndio kuwekwa huru mbali na dhambi.
Ndio. Amen.
Mungu anakuita kwa mwaliko huu. Mungu anakuita kwa mwaliko huu.
Amen. Amen.
Mungu akahukumu dhambi zako na zangu kwa mwili wa Yesu Kristo. Warumi 8 mstari wa 3. Dhambi zote za ulimwengu ziliwekwa kwa Yesu na zikahukumiwa. Kile ambacho kilikuwa kinakupeleka jehanamu, kile ambacho kilikuwa kinanipeleka jehanamu, Yesu alikibeba na Mungu akamhukumu Yesu Kristo ili uende huru, uishi maisha masafi matakatifu na maisha mataua.
Amen. Warumi 8:3.
Ikiwa tunamalizia Warumi 8 mstari wa 3.
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
kama vile ilikuwa dhaifu katika mwili,
kama vile sheria ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
Mungu kwa kumtuma mwanaye
Mungu kwa kumtuma mwanawe
mfano wa mwili wa mwanadamu,
mwenye mfano wa mwili wa mwanadamu,
mwili wenye ulio
mwili ulio dhambi,
kwa ajili ya dhambi,
na kwa ajili ya dhambi
yeye aliihukumu dhambi
Mungu alihukumu dhambi katika mwili wa Yesu Kristo.
katika mwili.
Kile ambacho kilikuwa kupeleka jehanamu kimekuwa kwa Yesu Kristo, Mungu amekihukumu.
Amen.
Yesu akamwaga damu ikaoshwa msalabani, akasema imekwisha.
Kisha.
Haleluya.
Amen.
Yohana 19 mstari wa 30 ya 34, sawa, ya 30 na 34.
Na nne. 30 na 30. Amen. Yohana Mtakatifu
Yohana Mtakatifu Haya ni yale masaa ya mwisho Yesu akiwa msalabani, masaa muhimu sana.
19.
Maanake Yesu alikuwa anakufanyia kitu kikubwa sana cha kukuingiza paradiso. So unahitaji niwe makini, unahitaji uwe makini.
Yohana Mtakatifu 19 mstari wa 30.
Yohana Mtakatifu 19 mstari wa 30.
Baada ya kuonja hiyo siki,
Baada ya Yesu kuonja hiyo siki, Yesu akasema imekwisha.
Yesu akasema, imekwisha. Akainamisha kichwa chake, akakata roho.
Akainamisha kichwa chake, Yesu akakata roho. Yesu anasema imekwisha. Kwa nini? Mshahara wa dhambi ni mauti.
Amen.
Yesu akijua wazi anatoa roho yake. Yesu anasema kabla roho yake haijatoka, anakwambia deni la dhambi la zako na zangu zimelipwa na mauti yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 34,
Yohana Mtakatifu 19:34.
Yohana Mtakatifu 19:34.
Badala yake
Baada yake
mmoja wale maskari akamchoma mkuki
mmoja wa wale maskari akamchoma Yesu Kristo mkuki ubavuni, mara
ubavuni, mara pakatokea
pakatokea
damu na maji.
damu na maji. Yesu alidungwa mkuki kwa moyo, kile ambacho kilitoka kwa moyo wake ni damu. Kwa nini damu inatoka kwa moyo wa Yesu Kristo? Ubavu ni hapa. Hawakuwa wanadunga mbavu tu. Wale maskari ilikuwa ni lazima mtu afe, ilikuwa lazima mtu afe. Yesu alikuwa tayari ashakufa, wakagonga moyo wake. Wanagonga hapa ili waweze gonga moyo wake, ili kama Yesu hajakufa kwa mkuki afe. Kile kitu kilitoka kwa moyo wa Yesu Kristo ni damu. Damu kazi yake ni nini? Damu kazi yake ni kukuondolea dhambi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msalabani damu ilitoka. Yesu anakuita kwa hii damu. Maji kazi yake ni nini? Maji kazi yake ni ubatizo. Maji kazi yake ni ubatizo. Baada ya kuamini damu ya Yesu Kristo imekuosha, inafaa udhihirishe imani kwa ubatizo.
Amen.
Mathayo tukimalizia 26:28, Yesu anasema hii ndio damu yangu ya agano. Damu ya Yesu ya agano. Damu ya Yesu ilimwagika ili mwanadamu apate ondoleo la dhambi. Ni hatia kuishi kwa dhambi na damu ya Yesu Kristo ilimwagika. Ni hatia kuishi maisha ya utumwa, kuishi maisha ya utumwa wakati damu ya Yesu Kristo imekulipia deni ufunguliwe kutoka kwa utumwa wako. Ni hatia. Mathayo.
Mathayo 26, Mathayo Mtakatifu 26:28.
Naam.
Hii ndiyo damu yangu,
Yesu anakualika, anasema hii ndiyo damu yake,
hii ndiyo damu yangu ya agano,
hii ndiyo damu yake ya agano
ile imwagikayo
ile ilimwagikayo
kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Uko mahali hapa, kabla tuondoke, uko mahali hapa unasema katika moyo wako kweli, huu mwezi wa 12 ni wakati sawa sawa na maandiko, mfalme wa Yuda ndugu yake Kristo aliyekuwa huru mbali na gereza. Unasema nimekuwa kwa kifungo miaka mingi, kwa uwezo wa Mungu nataka Mungu anisaidie, aniondole katika maisha ambayo maovu nimeishi na hata dhambi ya kuondolee. Uko mahali hapo unasikia sauti hizi kwa neema ya Mungu. Mungu anakuambia njoo tuombe pamoja, ili Mungu akusaidie katika safari hiyo ya kutubu, ya kutubu na kwenda mbele katika imani. Uko mahali hapa, kabla tujaomba, unataka tuombe pamoja kwa safari ya toba. Uko mahali hapa, umekuwa mtumwa wa dhambi. Uko mahali hapa, umekuwa mtumwa wa dhambi. Pengine umekuwa mtumwa wa uzinzi, miraa, mogoka, umekuwa mtumwa wa matusi. Uko mahali hapa, hata kama uko kwa dini yoyote, unataka kuwa huru mbali na dhambi, uingie paradiso, ungependa tukuweke kwa maombi. Mungu anakukaribisha nafasi yako. So unaweza kuja wakati wowote.
Tuko hapa.
Tuamini, tuombe. Baba, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, jina ambalo tulipatiwa chini ya mbingu kwa ajili ya wokovu wetu. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya neema ambayo umeshukisha mahali hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya andiko lako limetimia. Umetimiza kwa sababu umesema katika Waebrania 1:7, watumishi wako watajawa na miale ya moto, na tumeona miale ya moto kupitia maandiko yako. Na tena umesema Bwana katika Waebrania, katika Petero, Bwana anenene neno lako, anene maneno yako, asinene maneno yake yeye mwenyewe. Tumelinena neno lako kupitia Roho wako Mtakatifu. Neno lako nalitia uzima kwa maneno, kwa mioyo ya watu walio migumu. Bwana, nenda ukinena na mioyo yao leo, kesho na milele, mpaka wafikie wokovu wako. Kwa utukufu wa jina lako tumeamini na kuomba, amen. Karibu mtumishi wa Mungu, asante kwa ajili ya nafasi hii.